Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Mashabiki na wanachama wa Simba kwa sasa bado wapo katika maombolezo ya kuondokewa na aliyekuwa mwanachama kindakindaki wa Simba, mjumbe wa kamati ya usajili ya zamani, lakini hadi anafariki alikuwa ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports. Hapa namzungumzia marehemu Zakaria Hans Poppe. Leo imefanyika ibada ya kumwombea Mo Simba Arena kule imefanyika ibada ya kumwombea Zakaria Hans Poppe ambaye amefariki dunia akiwa katika hospitali ya Aga Khan akipatiwa matibabu. Hivi ndivyo ilivyokuwa shughuli nzima ya kumfanyia ibada dua ambayo imefanyika Mo Simba Arena Bunju katika uwanja wa Simba, na watu mbalimbali mashuhuri wamehudhuria shughuli hiyo katika kumuenzi, kumuombea Mungu ampumzishe mahali pema peponi, ikiwemo mwanachama kindakindaki wa Simba Asha Baraka, tumemwona MWIJAKU pia akiwepo pale miongoni, lakini mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu na wana Simba wengi walikusanyika. Na hii ni sehemu tu ya dua, na tulipata nafasi ya kuzungumza na watu tofauti tofauti kuhusiana na marehemu Zakaria Hans Poppe.
Mimi niwaambie tu kitu kimoja kwanza, msiba mnapopata na msiba, msiba ni mawaidha. Ninaposema msiba ni mawaidha, maana yake mnapata ukumbusho katika maisha yenu mnayoishi. Mjue kuwa kuna mwanzo, kati na mwisho. Kwa hiyo msiba kwetu ni mawaidha. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema katika hadithi yake, anasema idha mata ibn adam inqatalu amaluhu illa min thalatha. Anapokufa mwanadamu zinakatika amali zake zote isipokuwa vitu vitatu: ilmu yantafalu bihi, sadaqa jariya au walidan. Kwa hiyo ya kwanza, mtu anapofariki vinakatika mali zake zote, kasoro vitu vitatu ndio vitabaki duniani ambavyo vinaweza vikampa manufaa mtu aliyotangulia. Elimu yenye manufaa ambayo tunaamini Hans Poppe ameifanya, amewaachia ujuzi vijana wengi sana. Mimi nikwambia mara mwisho mimi nimemfaidi, japo sijamfaidi sana. Mara mwisho nilimfaidi Kigoma kwenye mechi ya Simba na Yanga. Jioni baada ya mechi nilikaa nikamfaidi. Kwa hiyo elimu alioniachia mimi hasa katika swala kubwa la mpira ni elimu yenye manufaa. Lakini elimu ya ntafa ambayo tunasema elimu ya ntafa bihi, elimu yenye manufaa. Lakini pia ukiacha mtoto mwema au ukifanya jambo jema ambao binadamu nyuma huko wanakuja kulitumia, hivyo vitu ndio vitakuja kuwasaidia watu. Ukiangalia amechangia kiasi kikubwa hapa leo tupo kwenye Mo Arena. Miongoni mwa watu ambao waliochangia kuhakikisha hii uwanja na sehemu hii ya Simba inasimama ni yeye. Kwa hiyo hapa sehemu yake kile atakachokifanya atakuwa anachuma. Kwa hiyo kikubwa tu niwaambie, msiba siku zote unakuwa ni mafunzo kwa watu wanaobaki duniani. Tukumbuke wajibu wetu, tusijisahau, tusiweke kebehi juu ya ardhi, kwa sababu iko siku utaondoka. Umejipangaje mbele ya Mwenyezi Mungu? Je, unahisi ukiondoka kuna watu watakulilia, watakuombea dua? Au ukiondoka watu watafurahia umefariki, wakaona tupumue? Kwa hiyo kikubwa kwenye msiba, lazima ukiona umepata msiba basi jitathmini, jifikirie, huyu mwenzangu leo ametangulia mbele ya haki, mimi nani mpaka nimebaki? Basi hapo ikupe nia, ikupe mawazo na ikupe uthubutu wa kurudi kuanza kutenda mema. Sasa hivi unaona vijana wengi wanajisahau. Vijana sasa hivi wengi wanafikiri pesa ndio kila kitu. Watu vijana wako tayari kuuza utu wao na kuwadhalilisha wakubwa wao, kuwadhalilisha watu waliowastiri kwa sababu ya pesa tu. Anashindwa kujua kuwa pesa anayoipambania atakuja kuiacha. Vijana wangapi unaona sasa hivi wanawavunjia heshima watu ambao waliwekeza kwao? Vijana wangapi leo unaona wanaongea maneno ya dharau kwa watu waliowashika mkono? Vijana wangapi leo unaona watu wanachukua kebehi hasa kwa wakubwa wao, kwa sababu tu yuko upande mmoja amepewa pesa, basi anamdhalilisha upande mwingine. Wallahi nakwambia malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Huu msiba ukawe kigezo tosha wakabadilike. Niwaambie kwenye msiba huu, kifo hichi basi inabidi wao wabadilike, wajue wajibu wao hapa duniani. Unatakiwa u-equalize. Yaani pesa isikufanye ndio ufanye kila kitu. Eka utu mbele.
Japo hapo namzungumzia nani?
No, nawaambia vijana wengi ambao wanajisahau. Kwani waone vijana wanavyojisahau? Ni wengi sana wanajisahau. Yaani wanahisi duniani pesa ndio kila kitu. Wengi, si mmoja, wengi. Yaani mtu anashindwa kujua kuwa binadamu unapoishi duniani unatakiwa uzingatie kitu kimoja, hofu ya Mungu. Lakini zuri zaidi lazima ujue pesa si kitu katika maisha. Kuwa na kitu kimoja, hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kudharau mtu kwa ajili ya pesa. Pesa zinakuja na kuondoka. Wangapi walikuwa na pesa leo wameziacha? Wangapi walizitafuta pesa kwa nguvu kubwa lakini wameziacha, wametangulia mbele ya haki. Ila utu, hofu yao ya Mungu ilifanya wawe sehemu sahihi.
Mwijaku, tunafahamu Zakaria Hans Poppe alikuwa na mchango mkubwa sana katika Simba, lakini pia katika ule utani wa jadi kama unavyofahamu Simba na Yanga alikuwa na nguvu kubwa sana ya ushawishi na hata kupelekea baadhi ya mafanikio ya Simba kama ulivyozungumzia hata huu uwanja, lakini pia mechi nyingi ambazo alikuwa akizungumzia kwamba hii mechi Simba itashinda. Kama unakumbuka Julai 3 Simba alipigwa, lakini wakati anaenda Kigoma akasema hii mechi lazima tutashinda, na alivyorudi pale airport nilifanya naye mahojiano na akasema nashukuru kuona Simba inatoa kombe la Azam Sports Federation Cup kwa mara ya pili mfululizo. Unadhani hapo Simba imeondokewa na mtu mkubwa kiasi gani hasa katika upande wa mashambulizi, kujibu tuma za hapa na pale?
Unajua wanasema Waswahili wanasema chuma kimeanguka. Na chuma kikianguka lazima kiache pengo. Kila binadamu duniani ana nafasi yake. Yaani kila mtu ana unique. Yaani mimi utofauti wangu mimi leo nikitangulia mbele yake hatakuja Mwijaku mwingine. Atakuja mtu mwingine na kari yake. Kwa hiyo Hans Poppe kuondoka kwake pengo lake halitazibika. Mimi nisikufiche tu, tunaweza tukajichukulia poa tukasema tu pengo la fulani lazibika. Kila binadamu Mungu amempa karma yake. Kila binadamu Mungu amempa kipawa chake. Alikuwa na nguvu, ana kipawa, akipanga jambo lake linakuwa. Alikuwa akiweka mipango kazi yake basi inakuwa. Ni mtu ambaye alichangia kwa kiasi kubwa kuleta chemistry ya wachezaji ambao wataleta ladha ya testa. Hii mpira biriani ilianzia kwake kuhakikisha katika usajili tunapata wachezaji ambao watatupa ladha ile mashabiki wanataka. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajisacrifice na alikuwa anatumia ukipawa chake kuhakikisha analeta furaha ndani ya uwanja na nje ya uwanja kwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo pengo lake halitazibika. Na kikubwa tunatakiwa kufanya ili kumwenzi na si kufanikiwa zaidi ni hiki kinachofanyika hapa, kumwombea dua. Unapomwombea dua marehemu, hasa nyinyi ambao aliwatendea wema, basi kuna ihsani Mungu anawekeni na nafsi zenu, lakini anawekeni Mungu zaidi ihsani katika yale mafanikio ambayo huyu marehemu alikuwa anatangulia mbele haki, kwa sababu mmemthamini, mmemkumbuka. Na hii ni dua nzuri sana. Hata leo niwaambie tu ndugu zangu watazamaji wa Global na Mwananchi, unapoondokewa na mtu kipenzi cha moyo wako usilie. Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin. Alafu tena kaa chini, kaa kitako, muombee dua. Ndio njia pekee ya kufanya wewe ufanikishe na nafsi yako iwe huru. Hapa leo baada ya dua hii nisikufiche, mashabiki na wachezaji wa Simba, management board ya Simba itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu tayari wametekeleza ule wajibu wa binadamu mwenzao anapoondoka. Watarudi kwa strong more than unafikiria, kwa sababu Mungu kuna power anaongezea. Ila wangesema waliache lipite hivi hivi, tungekuwa pabaya. Lakini kwa hichi tunachokifanya tunampa heshima, lakini tunamwombea dua na Mungu anatuweka nyoyo zetu zinakuwa strong zaidi. Nisikufiche, we come back, tutarudi kivingine na kwa nguvu kubwa sana kwa dua hii, kwa sababu mambo uzuri wa Hans Poppe alikuwa sio mchoyo wa kunyima mbinu na mipango. Mimi nimekaa naye kidogo tukigoma, lakini tulikaa zaidi ya masaa 3 hotelini tunaongea. Anakwambieni mpira unataka nini? Mwijaku unakuja kwenye mpira, mpira unataka nini? Fanya 1 2 3 4 5. Anaongea pale, tulikuwa na kina Edo Kumwembe, wote tulikuwa tuna chuma. Alikuwa anajua nini anaacha kwa watu ambao wakija kushika hatamu basi vitu vitayumba. Niwaambie tu, tuliopitia mikononi mwa Hans Poppe tupo wengi. Mimi nimechuma muda mdogo, lakini nimechuma vitu vikubwa sana. Kwenda kwangu Kigoma nilimfahamu vizuri. Tulikuwa tunafahamiana tu juu kwa juu, lakini baada ya kuwa Kigoma nilichuma vizuri sana. Na nilijua kwa nini huu ni muhimili wa Simba.
Okay. Mwijaku, wakati ambapo kulikuwa na kutokuwa na maelewano baina ya mtendaji mkuu wenu Barbara Gonzalez, lakini pia aliyekuwa afisa habari wenu Haji Manara. Lakini baada ya kutokuwa na maelewano hayo na voice note kuendelea kutembea tembea katika mitandao ya kijamii, mtu wa kwanza kuzungumza katika upande wa Simba alikuwa ni Zakaria Hans Poppe, na alizungumza kwa upande wake lakini pia upande wa Simba, na akasema kwamba wana Simba msimjibu. Ukifuatilia siku ambayo inafuata baada ya somo hichi, siku mbili zijazo, Simba Day ni siku ambayo inafuata. Unadhani ule upande wa Zakaria Hans Poppe ambao alikuwa nao, zile nguvu na ule uwezo wa kuongea umeondoka ndani ya Simba, na pengine mnatamani Haji Manara arudi Simba?
Ukisema hivyo utakuwa umekosea. Hans Poppe aliacha vijana. Nimetoka kukwambia hapa, aliwacha vijana. Miongoni mwa vijana ambao najivunia. Mimi nimekaa naye kwa muda mchache, lakini elimu na madhubuti niloleni kutoka kwake ni marehemu, nikuhakikishie kwa ameacha vitu ambavyo tupo. Hatuhitaji tena. Hatuhitaji Simba takataka.
Hamuhitaji.
Tuliokuwepo sisi tunatosha. Mimi niwaambie mashabiki wa Simba kokote walipo, wao ni wasemaji. Shabiki wa Simba ukiwa mtaani kwako, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa ndani ya familia yako, ukiisemea vizuri, ukiipambania Simba tayari wewe ni msemaji. Kwa hiyo nikwambie tu, Hans Poppe aliacha vijana na tupo.
Kuhakikisha tunaendeleza gurudumu, kuwatia moyo wachezaji, kuwatia moyo management, lakini kuhakikisha mashabiki wanafanya lile jambo ambalo Simba inahitaji. Kama wakisema nisikufiche, atakuwa mwanachama kama mwanachama wa kawaida.
Kija kuomba msamaha pengine akasema arudi nyumbani.
Kwa sababu Simba ni taasisi kubwa, huwezi kuifanya kama tambara la deki. Yaani hapo una deki afu mtoto anapita anachafua tena unaruhusu tena kwenda kudeki, utakuwa utoto. Tu watakuwa wametukosea. Anaweza akaja kama wangapi walifanya utoto zamani, wamerudi wamekuwa kuweni mwanachama, pumzikeni. Lakini hatuwezi kukupa dhamana ya vitu vya siri ya ndani.
Wanasema lakini yeye ana ile nguvu yake, ana ushawishi.
Haijalishi nguvu wewe Sheikh, kuna mtu mwenye nguvu zaidi yangu mimi mwana wewe? Wewe unanifahamu mimi? Unajua uwezo wangu? DC nikisimama nikisema kitu, huwa nikisema changu kinakuwa, usijisahaulishe. Niliamua kusema Bana Boy achukue tuzo na alichukua. Si watu wote mlikuwa mnanitekebe, niliwaambia mimi nikiamua kusema kitu nimesema. Na ninakwambia tarehe 19 mashabiki wa Simba wanajaza uwanja kwa kauli yangu mimi.
Una uhakika Mwijaku?
Unauliza tarabu Pemba tena? Yaani uko na mimi hapo unauliza una uhakika. Mimi ndo nakwambia kwa kauli yangu unasema nina uhakika tena. Mimi ndio DC, mimi ndio Mwijaku.
Ile shughuli ya Yanga ambayo ilifanyika pale siku ya Mwananchi, Simba Day.
Watu wa bure. Sisi huku kwetu wanatoa viingilio, hawaingii bure. Wala tuliona picha hujaziona wewe mwandishi, mbona unataka kunitia aibu? Picha umeziona watu wanaruka uwanja wanaingia ndani. Sasa utasema utajinufaisha nimejaza uwanja watu wa bure. Hata mimi nikisema nacheza mpira hapo nikawacha bure atajaa. Eka viingilio. Umeona kuna VVIP 200,000, 100,000, 20,000, 10,000 mpaka 5,000. Hakuna mwana Simba hata mmoja atafanya upumbavu wa kuruka ukuta, kwa sababu wanajua thamani ya brand ya Simba, wanajua nini Simba inataka, wanawekeza. Shabiki anapoingia, anapotoa kiingilio anawekeza kwenye timu yake. Ukiona shabiki anaruka ukuta anaingia uwanjani, ujue hana moyo na timu yake, hana sababu ya kuwekeza. Kwa hiyo mpuuzie na mdiliti. Sawa sawa, ndani ya nyumba umezaa watoto wengi, alafu katika watoto uliozaa hamna hata mmoja anayekuombea dua, jua umezaa takataka paka. Kwa hiyo Simba ina watu ambao wanajua tunatakiwa tuwekeze kwenye timu yake. Unaona mafanikio kama haya tulipo hapa. Tupo hapa kwa sababu ya mafanikio ya mashabiki wa Simba, wanatoa viingilio vyao wanaingia uwanjani. Huwezi kuona mtu anaomba kuingia bure au kuruka ukuta. Sio utamaduni wa watu wa Simba. Hiyo nakuibia siri kama ulikuwa hujui. Na nitakuomba pale tarehe 19 nenda uwanjani saa 1 kamili. Ukimwona mtu karuka ukuta, niambie Mwijaku nipe milioni 5 na nitakupa milioni 5. Mtu ukiona ameruka ukuta, nakwambia mbele ya TV yako hii, ukiona mwana Simba tarehe 19 ameruka ukuta, nifuate Mwijaku nipe milioni 5 na nitakupa milioni 5.
Mwijaku.